Fundi bado wapo, vifaa bado vimebaki kama nguzo hizo 12. Tungeomba kwa kipindi hichi ambacho tunasubiri basi waweze kupelekewa wale umeme wenzetu, na mafundi wale walisema ni siku moja tu kuchimbia zile nguzo, kwa sababu ni nguzo kama 7 8 hivi. Kwa hiyo ningeomba hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia ziara yako, naona yuko ndani.
Haya, asante. Aliyekuambia ziara inaendelea saa 8 nani?
Ni yule injinia aliyekuwepo kwa ziara siku ya jana.
Ndio aliwaambia ziara inaendelea saa 8? Kwani sisi hatukuwaandikia barua nyinyi ya taarifa ya ziara?
Taarifa ya ziara tunayo mkuu, ndio maana tumekuwa tukija kila wakati. Sasa siku ya jana
Hiyo taarifa ya ziara inaeleza kwamba ziara inafanyika saa 8. Wewe ndio meneja wa wilaya?
Hapana mkuu,
Ni nani?
mimi ni mwandishi.
Ndio kaimu meneja, sio?
Ndiyo mkuu. Mkuu, samani tunakuja tunakimbia mara moja mkuu, naona tulikuwa tunajuana.
Unaonaje kama nikikutia ndani kidogo masaa hata machache ili siku nyingine ujifunze?
Tusamee mkuu,
Nitakuwa nimekuonea. Sasa mimi niko mbele ya wananchi hapa.
tusamee mkuu, kwa kweli
Wananchi wanataka majibu. Wewe mwenye majibu haupo. Nani anakujibia?
ni mimi napaswa kuwepo.
Ndio wewe engineer ulikuwa kwenye mkutano wangu na wazee.
Hapana mkuu,
Sasa mbona mnakuwa mnafanya mambo ya mazoea mazoea hivi jamani? Wamenisimamisha, nataka kuondoka, wanauliza mambo ya umeme, mimi nijibu nini sasa? Alafu wewe uko kwenye vikao vya ndani. Vikao gani vya ndani hivyo? Leo kaendelea na shughuli zako.
yaani
Sasa mimi niambie, unaonaje nikikutia ndani kidogo? Maana unaonyesha dharau na unataka kukwamisha shughuli za maendeleo.
hapana mkuu, nisamehe.
Mimi nimesimama hapa muda wote unaongea na wewe, unanipotezea muda wangu wa kwenda kwa wananchi.
Kwa ajili ya kujua na kusikiliza matatizo na mahitaji yaliyoko kwa wananchi. Naombeni radhi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE.